Na matokeo ni ya leo nimeyakubali zaidi, lakini ukizingatia game ilikuwa nzuri, tumeongoza ni kwa goli moja, lakini kuna mistake fulani sisi tumezifanya hapo kwenye dakika ya 30 zimetuadhibu na ndio maana tulifunga goli tatu za mbio mbio. Baada ni ya kuhisi vile nikafanya change, bila shaka tumejionea mpaka imemaliza game ni 3-1 zile zile tu.
Kitu gani ambacho umezungumza na wachezaji wako muda wa mapumziko kipindi cha pili wamecheza vizuri na hawajaruhusu bao lolote?
Ni kwa ujumla niliwatahadharisha, niliwaambia mwanzo sisi bwana tunacheza na timu nzuri, timu ni wazoefu alafu na vile vile timu kubwa. Tunahitaji yani tuwe ni makini muda wote. Bila shaka yani, na ndio maana nilifanya sabu, kuna baadhi ya watu walifanya uzembe pale na ndio maana tulifungwa zile goli tatu za mbio mbio, ambapo niliongea mwanzo hata jana ni mazoezini, bila shaka watu mliokuwepo mliona, yani tulijenga zaidi ulinzi tusifunge goli nyingi afu tuwe na makini zaidi.
Focus ni kupanda ligi na ndio maana mmecheza ambavyo mmecheza katika kipindi cha pili mkiwa mmejitahadharisha zaidi msiruhusu idadi kubwa ya mabao na ukiwapumzisha baadhi ya wachezaji wako.
Bila shaka baada ya kuona pale tumeshafungwa goli tatu, nikajua game ya leo ndo tumeshaitupa sasa, ikabidi ni focus yetu iwe ndani ya ligi, na ndio maana uliona tulifanya sabu ni ya watu watano, ambapo wale tuliowatoa nje wale ndio first 11 ni ya timu yetu, lakini hatukuiangalia tena hii game ya leo, tuliangalia tena game ya mbele ambapo ni malengo yetu tuirudishe timu kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Mchezo dhidi ya Simba Sports Club unawaongezea kitu gani hasa wachezaji wako kuelekea kwenye michezo iliyosalia kwenye Championship?
Bila shaka tumeona wote hii mechi ya leo imetusaidia zaidi, imetujenga ni confidence zaidi, na ndio maana nilifanya sababu nyingi, yani kila mchezaji ni acheze hii mechi, ni yani azidi kujiamini.
Mashabiki wa Mbeya City ambao wamesafiri kutoka Mbeya mpaka kuja hapa, una lipi la kuambia, na je, unawahakikishia kuja kushiriki ligi kuu?
Yani hapa kwa muda huu jambo lilobaki ni moja, ni kupandisha timu. Sasa wametoka Mbeya kwa mechi ya leo, nitawaomba radhi zaidi, lakini ni akili zetu kwa muda huu tuangalie sana ndani ya ligi. Okay, asante. Okay, shukrani.